Simuelewi kabisa. Wewe mtu mwenye akili zake timamu anakuja kugombana na mimi. Kweli Khadija yeye akukaa kuja kugombana na mimi. Si laana ile? Ile ni laana.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Khadija. Naona kuna ugomvi kidogo, wanagombania na mwiko. Mama, vipi hali yako bwana?
Salama.
Mzima lakini.
Niko poa.
Bwana kuna kaugomvi ugomvi hapa.
Ndio hivyo hivyo tu, ndo maisha yetu tushazoea.
Ugomvi wa mwiko.
Sasa yeye mwiko anahangaika na yeye mwiko. Kwani nini sokoni ingekuwa inauzwa mmoja mmoja? Si miko kibao inauzwa. Sasa kanunue na yeye huko sokoni akatafute.
Anasema yeye alionunua wewe ndio umemwibia.
Nimemwibia wapi? Mimi mwenyewe nina miko yangu kibao humo ndani.
We.
Na yeye siku ya harusi mbona nimemtunza miko? Aje alalamike sasa hivi mwiko nini?
Kwa hiyo unataka kusema hata ule uliochukua kwake ni wako.
Nimechukua kwake ndio kwangu.
Mama, kwanza hii inakuwaje kwaje? Wewe una vyombo vyako vya kupikia, kwa nini unaenda kuchukua vyombo vya jirani?
Khadija tatizo tu hajielewi sasa hivi. Yaani kama kachanganyikiwa.
Kwa nini?
Yaani yule anavyoikataa mizimu ndo inazidi kumchanganya, anaanza kugombana na mimi. Mimi hata sielewi anachogombania na mimi kitu gani. Simuelewi kabisa. Wewe mtu mwenye akili zake timamu anakuja kugombana na mimi. Kweli Khadija yeye akukaa kuja kugombana na mimi. Si laana ile? Ile ni laana.
Labda hiyo laana inatokana na nini kikubwa hasa?
Ile laana ile ya mizimu inamsumbua. Kwa hiyo kila mtu anamuona mbaya kwake.
Okay, na hili swala la mwiko, labda umewahi kutumia mwiko wa jirani yako?
Mwiko wa jirani yangu shie kutumia. Si unakuta saa nyingine huu nini umebandika maji, unga umeshakorogea. Mwiko wa jirani yako ndio uko karibu na uji ushachemka. Unadhani utafanyaje? Utabidi uchukue tu ule mwiko utumie. Maji yashachemka, unadhani kuna nini kinachoendelea? Lazima usonge.
Uji umeshakuwa wa moto. Sasa unaona ndo tabu kwamba mpaka nisubirie labda niupate mwiko wangu umejificha ueleweki ulipo ndo namwa.
Mpaka utafute mwiko sio saizi. Sio saizi yani unabidi tu uchapu kwa haraka umalizane nao.
Yeah, faster faster pale pale unachukua mwiko wa mtu, lakini sasa kwa nini wenye miko yao wanalalamika hivyo?
Wenye miko yao wanalalamika kwa sababu hivi wewe mtu una shida ya haraka haraka, dharura imekukuta, yani kama ugali ndio huo unatokotea, alafu mwiko wako ulipoweka umesahau. Kwa nini usitumie ule kwa msaada sasa hivi ukamaliza shida zako, alafu ukauosha ukamrudishia? Hasa mtu kinachola mimi mtu akitumia mwiko wangu hata sijali.
Lakini lazima auoshe.
Nitauosha nitamrudishia.
Kumbe bado hatujauosha.
Khadija anajizima data tu.
Lakini ngoja, ni kweli mwiko wa Khadija umeuchukua, hujauchukua?
Mimi sijachukua mwiko wake Khadija.
Lakini unaweza ukautumia.
Mwiko kwa kawaida nitautumia, lakini sio mwiko anaosema yeye, siwezi kuutumia.
Kwani si ni mwiko huu mnaoongea? Kwani hapo muda wote unaongelea mwiko gani?
Wewe mtangazaji wewe usitake kujua. Kwa sababu gani Khadija yeye anacholalamika sasa hivi? Yeye anasema mimi natoka na mwanangu Juma. Juma ni mwanangu. Nikamuoa yeye. Na yeye Khadija anajua jinsi gani mimi ninavyompenda mwanangu. Yaani mwanangu hata kinitie kidole cha macho, mimi hata siongei wala sijali. Lakini sasa imefika too much. Yaani mpaka nafsi inaniuma. Unajua mtoto mwingine ukimpenda sana ndo haya anakupanda kichwani.
Naweza kukupanda kichwani.
Kanipanda kichwani sana Khadija. Ananikosea mimi mama yake.
Lakini ngoja, wewe sufuria unaopikia na sufuria anayopikia Khadija, miko kweli inaweza kaingiliana?
Ashangae mimi sufuria yangu kubwa na yeye ya kwake ziko tofauti ndogo.
Ndogo.
Kwa hiyo mimi mwiko wake mimi hauwezi uka oversize kwenye nini yangu.
Sufuria yako.
Ikaendana sawa. Ni tofauti. Mwiko wake mdogo, mimi wa kwangu sufuria yangu kubwa.
Unaona unatumia miko mikubwa. Lakini mbona wauzaji wake naonaga wadogo wadogo tu?
Amna.
Wadogo lakini miko anayouza mikubwa.
Unaweza kumuona mdogo lakini mwiko wake kawa mkubwa.
We. Okay, labda sasa inaingilianaje hii wewe ukiiba mwiko au tufanye umechukua mwiko wa mtu upikie, wanaanza kusema tena umechukua na mume. Hii imekujaje?
Ndio hapo ninaposhangaa. Unajua kuna vitu vingine kutumia tafsida tu. Katumia tafsida mwanangu. Lakini kamaanisha.
Kumbe.
Kamaanisha. Hata kama kasema kwamba yeye mimi mwiko wake sijui nini, yeye ana uramba, hayo ni matakwa yake na mapenzi yake na mume wake. Asifananishe mimi mama yake kusema eti mimi naweza nikachukua mwiko nikamchukua Juma mimi nikamuhendo kama anavyoendewa na yeye. Ni tofauti. Kwa asinisingizie mimi vitu vya ajabu ajabu. Yaani laana tu inamsumbua yule mtoto.
Sawa, hilo la mume wake umekataa. Sasa hii tabia ya Khadija kulamba mwiko nani amemfundisha?
Sisi Waswahili kwa Waswahili na sisi tuna mila zetu. Tunapelekwa mkoleni, tukafundwa, tukafundika.
Pamoja na kulamba mwiko.
Ni tafsida tu katumia.
Kwamba kulamba hapo tena bado neno ile lina maana nyingine.
Haya ni maneno ya ndani tena mtangazaji, siwezi kuyatoa hadharani, itakuwa ni usungo huo.
We, kumbe kuna maneno mengine tena yana maana hiyo hiyo.
Kuna mambo yana maana yake.
Okay. Hili la habari la wewe kuchukua mume wake limekujaje? Yaani limeazeje azeje? Kuna nini kilichoonekana hapa katikati?
Kusema ukweli, ye labda tu mimi kumtafuta tu mkwe wangu, vipi mkwe wangu, kumuuliza mnaendeleaje, ile imekuwa mbaya kwake. Kwa sababu mimi kwa vile anaona mamake labda ana tabia mbaya, tabia zangu hazielewi, ndio anaweza kaona labda mimi naweza nikafanya kama yale nilivyomfanyia Latifa kwa Hasani. Yule ni mwanangu, siwezi, yule ni haramu kabisa kwangu.
Lakini aliwahi kukutongoza?
Alinitongoza, lakini na mimi ni mtu mzima nimejiongeza, huenda kamtuma Khadija, tongoze mama, tumpime imani yake, anaweza akafanya kweli au. Kwa yule mkuu wangu alivyokuwa muoga muoga akiongea paka anatetemeka, mimi nikajua katumwa tu yule. Ana maajabu, hana uwezo huo kunifuata kwa sababu anamsikiliza sana Khadija. Yule nikasema yule katumwa. Sasa na nahisi Khadija labda katuma message labda vile ili mradi kutafuta ushahidi. Maana mwanangu sijui ana kichame hata sielewi.
Tamani agombane na wewe.
Yaani anatamani kugombana na mimi. Sasa mimi siwezi. Namwacha tu afanye anachokiweza mwanangu, basi maisha yaendelee.
Ukiangalia hapo mjamzito.
Nimemwambia kabisa mimi sasa hivi hali yangu sio nzuri. Mimi sasa hivi ni mama K, mama Kijacho. Kwa hiyo mimi sasa hivi nahitaji kurelax, kupumzika. Kwa hiyo kujitia ma stress, kupata pressure, mimi sitakiwi sasa hivi. Nahitaji kupumzika, nile mazoezi kidogo.
Kila mnapoongea mnamtaja Juma, oh, Juma mama ameiba Juma, Khadija naye anasema lakini Juma hatujawahi kumuona miaka na miaka. Au kuna kitu kingine hapa nyuma nyinyi hamtaki tu kutuambia kweli?
Anakijua yeye mwenyewe Khadija.
Kana kuna mwanaume mwingine hapa ndo mnayemzungumzia, mnamtaja tu Juma kwa kusingizia, au labda hata wewe mwenyewe unaona kama mbona mimi Juma sijatembea naye, kumbe mwenzako anamaanisha mtu fulani.
Nalo hilo nalo mtangazaji kama umenivumbua akili. Inawezekana kwa sababu sisi sasa hivi watu wazima kwa watambulisha watoto wetu kwamba huyu ni niliu, ndio hiyo tunaficha ficha, mwisho wa siku kumbe mtoto analalamika ile, mimi nikajua inawezekana mtangazaji, kusema kweli wa Mungu, kwa sababu mama mtu mimi nilivyo si haba, Mungu kanijalia, naipenda tabia yangu.
Okay, wewe labda na Juma mara ya mwisho umeonana lini? Kwa sababu labda kama mmeonana hapa katikati ndio maana anachukulia kwamba umetembea naye.
Mimi mpaka leo nimechanganyikiwa, mpaka nataka niwachie yule mwanangu lana. Kiukweli mimi Juma nina miezi kama 4 au 3.
Yeye anakuambia wiki ile iliyopita ndio umetembea naye. Inawezekana kuna mtu hapa katikati.
Mtangazaji, inabidi nijifikirie kwa makini. Baada ya Osam hapa, maana kuna siku nilikuwa najitamba, inawezekana mtangazaji.
Inawezekana Khadija bwana kuna mtu hapa katikati lakini hataki tu kutuambia.
Hilo lipo.
Kuna kijana mwingine hapa katikati labda ulisalimiana salimiana zile salamu zetu.
Maana mimi ndio kuna kipindi si nilikuwa nakutrendishia nikakwambia mimi kuna nini leo, lakini sitaki kumtrendisha mumuone. Na hisi pia hilo ni changamoto.
Ndio maana basi. Kwa hiyo sasa na yeye amesha hapa sasa hivi, mama mimi yote nitakaye muona naye, nitakaye kuona naye napita naye, au ndio ujanja tu anasema hivi nitakaye kuona naye napita naye, kumbe ndio kuna kijana tayari upo naye. Yeah.
Tena kwanza akome. Kwanza afanye kote huko nilikopita aende, lakini hapa akifika kwa Osam ndio atanijua kama mamake na kichau na wazimu.
Kwa Osam ukubali?
Siwezi kukubali, tutauana. Yaani tutauana. Nife mimi afe yeye au tumkose Osam.
Hiyo kumkosa Osam hapo sasa utakuwa unampa adhabu mtu ambaye hastahili.
Ndo na yeye akaze ili asitoke na Khadija.
Khadija mchawi anaweza katumia zile dawa zenu.
Hata akitumia naenda kumfunga funga, sikashaniambia.
Ila vipi live siku hiyo ndo unakuta live kabisa Osam anashughulikia toto.
Mungu wangu, sijui hata nisemeje mtangazaji. Kiukweli, yani nitarudi mwanalumangu mimi.
Na kitu kingine ninachofikiria siku ndio upo kwenye matenti pale, kwa sababu Khadija lazima atahusika tu kuja kukuhudumia mama. Unakuta wanakuja na Osam, labda wanapakizana kwenye pikipiki, labda gari nini, wapo pamoja. Ya, hapa wasiwasi hapa hapa katikati hapa.
Nitamkataza, nitamwambia Osam sitaki mazoea na Khadija. Yaani kwanza hii leo wenyewe pia akitoka huko, maana nimemwagiza sehemu kaenda.
Sasa unakuta wanakuhudumia.
Akirudi nitamwambia Khadija kaja hapa kanitukana, kaniambia maneno yote. Kwa hiyo mwanangu, kaa ukijua.
Osam unamuita mwanao.
Nitamwita hivyo hivyo mwanangu. Kaa ukijua. Sitaki mazoea na Khadija.
Kubali.
Atakubali tu. Anapinga jambo mbele yangu. Hawezi kupinga jambo. Mimi nimemwambia akikutana na Mama Salama usimwamkie, na amwamkii. Akipita 190 huko. Yaani paka Latifa yenyewe nimwambia si unamjua yule Latifa eh. Na yani ukimwona yule pia yani pita pembeni, usije kaonana naye.
Watu wanatrendisha kabisa tumefumaniwa.
Nani kafumaniwa?
Fumaniwa na Juma.
Ah, sio kweli. Siwezi nikafumaniwa mimi na Juma.
Mtu miezi mitatu hayupo.
Miezi mitatu hayupo, afu nashangaa. Maana ninamwangalia mwanangu. Natamani kumuuliza, mwanangu Juma huyu huyu au jina tu limefanana? Mimi nashindwa kuelewa.
Khadija na mambo yake bwana.
Mumuulizeni vizuri maana nashindwa hata kumuuliza mwanangu, nashindwa hata kumsogelea kwa hili balaa lilotokea.
Okay, kwa yale aliyoyafanya labda sasa siku ya leo vile kuja vile ni kama kukudhalilisha. Unachukua hatua gani?
Ah, yule mwanangu najua kaja kwa jazba kakasirika. Mimi yani mtangazaji, kiukweli Mungu kanipa uzazi huo na huu hapa uliofika sasa hivi. Naomba Mungu tu nikipata huyu mtoto wangu huyu ndo nitajua ndo mtoto wangu, lakini yule Khadija kiukweli Mungu anisamee. Yaani siku nimemshika kiumbe wangu huyu alikuwa tumboni, Khadija namuacha.
Piga chini.
Na yani simtaki.
Lakini bado unamwonea huruma, unasema kabisa mwanangu pale ulitaka kumtolea mpaka radhi, lakini baadaye tena ukabadilika.
Nafsi inaniuma, yule ni mwanangu. Nimemchukua hospitali, nimepewa na manesi, huyu ndo mwanao. Narudi naye nyumbani, kumbe mtoto ni jini lile, ni shetani. Halina hata adabu.
Kwa vitu alivyopitia hajawahi kugeuka hata nyoka kweli, uone nyoka na kunyonya.
Yani anaweza kaa tu yani zinduna yule.
Misukosuko ile kwenye kulea vipi Khadija? Hajakupa kupa sana misukosuko.
Ah, yule mtoto kanipa mitihani yule. Sitaki kusema.
Kweli hata siku moja hujawahi kuongelea ili, kila siku nasisitiza tu nampenda. Labda kuna vitu ulipitia hapa katikati.
Nimepitia vipengele vingi sana. Vipengele vingi vya yule mtoto mpaka anakuwa vile, anaenda kwa mume wake. Ndio nashangaa leo kuja kunitukana mimi mbele za watu, majirani kanijazia nyuki mimi, majirani wananishangaa mimi mtu mzima asidi. Mtoto ananizalilisha. Yule mtoto ana laana ya babake na mama yake. Kwa kwangu mimi, lakini pia nina laana naye, sina radhi naye yule mtoto.
Kabisa.
Ah, siwezi kumsamehe kwa leo alichokifanya. Ah, atafute muda aje nitafuta niombe msamaha, lakini mimi kwa sasa hivi sitaki hata kuonana naye.
Hebu mpe ujumbe kidogo hapa tunapoelekea mwishoni mwishoni.
Na Khadija, Khadija wewe ni mwanangu. Nimekuweka tumboni miezi 9. Nikaenda hospitali mimi nikakuleta wewe duniani. Yaani siku zote nazi haishindani na jiwe. Mimi ni mzazi wako. Unapoona nakosea niambie. Wanasemaga mzazi akosei, lakini mzazi anaambiwa. Wewe unatakiwa uniambie mimi ndo mama yako. Sio unakuja unapayuka, majirani wote wananiona mimi kitu gani. Yaani ndio watu watazidi kunidharau.
Mambo yaliyofanyika.
Yaani nimelia sana mtangazaji ndani huko.
Ni mzuri wewe, lakini sasa unalizwa na
Mtoto ananikosea.
hii aibu sasa tunaenda kuiweka.
Yaani kiukweli hii aibu hata sijui hata nikaiweke wapi.
Una mawazo mpaka umezila. Sasa kwani umekimbia?
Nimeondoka naona bado ananitia aibu mbele za watu.
Kwa yale aliyokuwa nayo.
Wewe unadhania vile ni vizuri kweli?
Okay, neno la mwisho hapa tunapomaliza kabisa. Neno la mwisho labda unaweza kusemaje kuhusiana, kwa sababu kuna wengi wazazi wana watoto kama hivyo wanawadhalilisha.
Yaani kiukweli, yaani watoto ambao wanakosa adabu kama hivi, Kwanza wakae watafsiri, usikurupuke kumfuata mzazi wako kama Khadija alivyonifuata mimi. Mfate hata kama anakosea na mazira mangapi, mwambie kama ni mama yangu au ni baba yangu, unachofanya unanikosea. Sheria zipo, ita wazee wawili watatu, jamani hebu mkanyeni. Lakini sio Khadija alivyokuja kunizalilisha mimi hivi, sijapenda hata.
Watoto, acheni kuwadharau wazazi wenu. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.